Mi kwa majina yangu yanayosomeka kwenye ganda la kliniki naitwa Anthony Patrick, lakini pia kwa jina la sanaa napenda kutumia Tony. Bwana, changamoto ziko nyingi kwenye kazi. Changamoto zipo nyingi kwenye kazi. Ina maana unapofanya kazi basi inabidi ukabiliane na kila swala ambalo linakuja mbele yako, na hususan kwa kama meneja, basi lawama zote zinakuja mbele yako. Changamoto ya kwanza ambayo kubwa ambayo napitia kwenye masuala ya chakula. Masuala ya chakula, ina maana ukiwa na kundi la watu, kwani maanisha wasanii, kila mtu anatamani kula kile ambacho anajisikia kwa wakati ule. Lakini wakati huo kundi kama kundi au kama kampuni kama kampuni ina taratibu zake ishajiwekea. Kama ugali dagaa, ugali dagaa. Kama ugali na mapapai, ugali na mapapai. Tena mboga mzuri tu. Kwa hiyo kuna baadhi ya wasanii wengine wanakula mapapai, wengine wali. Wengine wanakula dagaa, wengine wali. Kwa hiyo kunakuwa na mkanganyiko. Lakini yote kwa yote tunasema alhamdulillah, kazi zinaenda na tunaamini kwamba ipo siku tutayasahau yote. Series ya Imani Yangu kwanza ni series ambayo inafundisha, inaelimisha, lakini pia inaburudisha. Na endapo utaangalia series ya Imani Yangu utapata kujifunza mambo mengi sana. Lakini nikija upande wa changamoto ambazo nilizopitia, kwanza changamoto kubwa ni kwa wasanii. Changamoto iliyopitia kwa wasanii kwamba kila msanii ambaye asilimia kubwa ambao walishiriki kuifanya ile kazi, kuna baadhi yao hawakuwa tayari kufanya ile kazi. Na maanisha nikisema hawakuwa tayari, ina maana kipindi series zinaendelea, mtu mwingine anakuambia hajampikia mume wake, kwa sababu tuna wake za watu, pia tuna waume za watu, lakini pia tuna mababu na mabibi wa watu. Kwa hiyo changamoto kubwa kwa wasanii kwamba kila mtu anatamani kufanya jambo lake wakati kazi inaendelea. Changamoto ambayo tulikuwa kwa sababu wasanii tuliochukua wengi, sehemu ambayo tuliweka location ni mazingira yao ya nyumbani ya kawaida. Ikifika mchana anahitaji akapike ugali kwa mumewe. Akifika jioni anahitaji akapike iftari kwa mumewe. Hizo ndio changamoto ambazo tulizopitia. Kwanza mimi nachoomba mfahamu kitu kimoja, wadau wote wa sanaa. Sanaa ni umbo rasmi ambalo limesanifiwa likasanifika, na sanaa imetokana na neno sana. Kwa hiyo hilo swala la umhuni, swala la umalaya, hiyo ni tabia ya mtu na wala sio sanaa. Wewe ukiwa muuni, basi hata kwenye sanaa pia utaonekana muuni. Lakini swala linapokuja kwamba kwa sababu wewe ni msanii, msanii ni kioo cha jamii. Kwa hiyo ina maana ukiwa ni malaya wewe, basi jamii mzima wanakuchukulia wasanii ni malaya kwa sababu ya mtu huyu mmoja. Yaani inamaanisha samaki akioza mmoja wanakuwa wameoza wote. Ukiwa mwizi wewe, kwa sababu wewe ni kioo cha jamii kama msanii, basi na jamii itachukulia wasanii wote ni wezi. Lakini swala la umalaya, swala la ugoni, hiyo ni tabia ya mtu. Na kikubwa sana huu makambini ambao unamopita, kuna vilio sana kwa madirector na makameramani. Wanaonekana kwamba wao wanapenda sana mambo ya ngono, lakini hapana. Hiyo ni tabia tu ya mtu. Ila ukijirahisisha watu watapita na wewe. Lakini ukiweka msimamo watu watafanyaje? Watadumu katika msimamo wako. Lakini pia wakati huo huo watu ndoa wanakutana sehemu mbalimbali. Inawezekana ukakutana na mtu kambini tu, lakini mwisho wa siku hajakuwa mke na mume. Inategemea kutokana na malengo yenu ambayo mnaojiwekea. Kwa hiyo kwa hilo niwaondoe hofu. Kama wewe ni mdau ambao unahitaji kujiunga na sanaa, unakaribishwa. Ondoa hofu katika hilo. Na kama wewe ni mume, basi mruhusu mkeo aje kufanya sanaa. Hakuna tatizo lolote. Kwanza sasa hivi kitu ambacho tunachojivunia, tumeagiza mzigo mpya kutoka China. Mzigo utatua wiki moja kwanza sasa hivi. Tumeagiza Lumix inatoka China. Ina maana tutakuja kwa full HD. Sio HD ambayo unaiona, ni full HD. Kila mtu anajua uwezo wa Lumix. Lumix ni kamera kubwa ambayo ina uwezo mkubwa ambao wasanii mbalimbali wanaitumia. Baada ya wiki hii, wiki ijayo nadhani itakuwa imeshafika Tanzania.
Tutaenda kuipokea pale, tutaanza kufanya kazi. Kwa hiyo tu nachowaomba ndugu watazamaji kwamba muendelee kufuatilia kazi zetu, muendelee kutusapoti. Kazi mzuri, kazi kubwa zinakuja mbele yenu. Sasa hivi baada ya Imani Yangu, kazi ambayo inayofuata kuna Koba la Mzee Ubwa. Eh bwana, nisiwe mnafiki. Koba la Mzee Ubwa ni bonge la kazi ambayo liko mbele yako. Utapata kujifunza, utapata kuburudika, utapata kuenjoy ukiifuatilia hiyo kazi. Hiyo kazi tayari imeshakamilika. Ikiishaisha series ya Imani Yangu, Koba la Mzee Ubwa linafuata. Lakini pia ukiachana na Koba la Mzee Ubwa, kuna kazi nyingine ya kibabe sana ambayo haikuwahi kutokea katika Bongo Movie. Toka Bongo Movie izaliwe, toka enzi za Kanumba haijawahi kutokea hiyo kazi. Inaitwa Jumba la Misukule. Eh bwana, hivi si unanielewa nikiongea Jumba la Misukule? Hebu imagine, vuta picha sasa, ndo Jumba la Misukule. Yaani umo ndani kwenye Jumba la Misukule unapata kuona matukio mengi hapo ndani yake. Kuna vitu vingi vya kutisha, vya kusikitisha, vya kuburudisha. Nisongee sana, sio mnafiki. Subiri kazi itue, afu utapata kuja kuona. Eh bwana, sisi kazi zetu zinapatikana online, yani inamaanisha YouTube. Kwenye YouTube channel unaingia pale kwenye YouTube, una search pale juu pale neno searching, unaandika Prince Media. Yaani Prince Media inamaanisha PRINCE, alafu unaandika tena MEDIA, yani Prince Media. Prince Media ambayo inapatikana online. Lakini sasa angalizo, angalizo, angalizo. Utakapo search Prince Media ukaifungua ukaangalia kazi zetu, usisahau kubonyeza lile neno jekundu lililokuwa mbele ya ile Prince Media, yani inamaanisha subscribe. Lakini pia ukisha subscribe usiwe umemaliza, utakosa uondo. Inabidi ushirikiane na marafiki wapate kufaidi utamu wa Prince Media. Yaani inamaanisha uende kwenye mstari uliochorwa hivi wa kupinda ule umeandikwa share. Ukisha share pale, share katika magrupu na marafiki uliokuwa nao. Yaani inamaanisha WhatsApp, Instagram na Facebook.